Serikali imesema miradi ya ujenzi na ukarabati wa shule ni lazima iwe imekamilika mapema kabla shule hazijafunguliwa ili wanafunzi watakaporejea shuleni waendelee na masomo bila kubugudhiwa. Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo, baada ya kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya shule ya msingi Kikanda iliyoko katika kijiji cha Tingi wilayani Kilwa. Kutoka Lindi, Asheri Chiwela ana taarifa zaidi.
Shilingi milioni 192 zimeingizwa katika akaunti ya shule ya msingi Kikanda wilayani Kilwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ukarabati wa miundombinu ya shule unaogharamiwa na Wizara ya Elimu, ikiwa ni awamu ya kwanza ya mpango wa IPA. Lakini jinsi mafundi walivyokutwa hapa ni kama geresha tu, ili ziara ya naibu waziri ipite, basi maisha yaendelee. Kazi inakwenda taratibu mno. Hali hii haimfurahishi naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo.
Sehemu zote tumepeleka fedha tokea mwezi wa 10, saa hizi watu wanamaliza hii kazi. Wewe unang'ang'ania mafundi manane, kazi itaisha ndani ya muda hii? Haiwezi kuisha. Ita mafundi hapa wape kazi, kwa sababu wewe si profit yako iko pale. Ongeza idadi ya mafundi hapa, haiwezekani tunaona mafundi kule wengine wanagonga hapa, darasa hapa limesimama, alafu hatuko serious. Hapa kazi tunataka haraka isimamiwe, lete mafundi hapa, kazi ikamilike. Injinia usikubali hata siku moja watu unaona mwingine pale anatengeneza mguu na nini.
Upande wa ujenzi wa vyoo hali ni ile ile, hakuna kinachoendelea.
Mimi naomba niwaambie 100% sijaridhika na kazi. Na sijaridhika na kazi kwa sababu spidi hairidhishi. Wewe fikiria vile vyoo vile pale, angalia watoto nani, maana Januari pale watoto waende walikojisaidia pale.
Naibu waziri anamgeukia mhandisi wa wilaya.
Najua nina mikataba yenu, lakini injinia, iwe jua iwe mvua, hii kazi Januari 9 iwe imekamilika. Hiyo tarehe 20 na ngapi hiyo ni muda tu wa kusupervise kazi yenu imekuwaje, kama kuna mapungufu mengine yoyote. Hatuwezi kukubali tarehe 9 inafunguliwa shule hapo watoto wanaenda katika choo kama kile, haiwezekani hata siku moja. Pesa tokea mwezi wa 10 iko hapa, haiwezekani.
Awali mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kikanda amesoma risala kwa naibu waziri na kubainisha changamoto kadhaa katika ujenzi huo ambazo pia naibu waziri amezikataa.
Zipo changamoto kadhaa zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na moja, upatikanaji wa mchanga mzuri kwa ajili ya matumizi ya ujenzi. Mchanga mzuri unapatikana umbali wa kilomita 30 kutoka eneo la mradi. Vifaa kama saruji na nondo vilikuwa na changamoto ya upatikanaji kwa kipindi cha wiki mbili, hasa baada ya kiwanda cha saruji cha Dangote kusitisha uzalishaji. Namba tatu, ukosefu wa maji mazuri ya kutumia katika shughuli za ujenzi kupatikana mbali na eneo la mradi.
Hivi umbali kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na kutoka Dar es Salaam kuja Lindi, wewe mbali zaidi. Na watu kazi wanafanya. Kama unachukua tenda ya kazi, hakuna justification kwamba kazi hiyo inakwama kwa sababu Dangote amefunga nini kiwanda. Hiyo haina justification. Majengo haya yote yanatengenezwa haya hayakutengenezwa na kiwanda cha Dangote. Umechukua kazi, manake lazima time frame ithaminiwe. Maana nimekwambia nimetoka Kakonko, nimekuta shule kama hizi zinajengwa na watu wanamaliza. Simenti wanatoa wapi? Sio wanatoa Dar es Salaam. Hakuna sababu hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilwa Zablon Bugingo amemhakikishia naibu waziri katika wakati uliopangwa madarasa yatakuwa yamekamilika.
Na nikuhakikishie kwamba utayafungua kweli kwa wakati huo huo ambao umeusema.
Kutoka wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.